Mtani wangu mmoja alisema ubaya ubwela, sifa za wakala awe mkorofi, mbishi, mjuaji. Ye mwenyewe Tundu Lissu hajajiandikisha. Sasa ubaya ubwela unakuwaje? Yeye anakuwaje mfano wa hamasa ya watu kujiandikisha? Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, nionyesheni mahali popote, niko tayari alipojiandikisha. Unategemea nini? Kiongozi mkuu anasema muweke mawakala wakorofi, wajuaji, wabishi, halafu yeye hakujiandikisha. Atapataje uhalali wa kuhoji kuhusu kura, kuhusu haki ya kupiga kura? Anapeleka meseji gani kwa wafuasi wake? Uongozi ni mfano. Sasa leo Dr. Samia kajiandikisha, Dr. Nchimbi kajiandikisha, wajumbe wa kamati kuu wamejiandikisha, waneki wamejiandikisha, viongozi wa mikoa wamejiandikisha, wa jumuiya zote, wa ngazi zote. Wananchi wanaona. Viongozi tuongoze kwa mfano. Tunasema kwamba ngazi hii ya uongozi ni muhimu, ndio kimbilio la wananchi katika mtaa, katika kijiji. Viongozi hawa ni muhimu. Alafu kiongozi mkubwa hajiandikishi, unategemea nini kwa wafuasi wa chama hicho? Maana yake, je, wamekubali kushindwa mapema? Je, wataingiza timu au watatoa timu? Sijaelewa, kwa sababu inanipa ukakasi mkubwa kwamba inawezekanaje kiongozi ambaye ni mwanasheria anajua haki, anajua demokrasia na anaikataa haki yake ya kupiga kura. Kwa hiyo inaingia katika rekodi, Tundu Lissu hatopiga kura katika nchi hii katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tutarajie kelele za kuhoji matokeo wakati hata kura yake hana. Kwa nini kumekuwa na mwitikio huu mkubwa wa kujiandikisha kwa wananchi? Mwitikio huu wa kujiandikisha kwa kiasi kikubwa umetokana na moja, kukubalika kwa serikali ya CCM na hasa utekelezaji wa ilani. Hilo halina kificho, kwa sababu miradi hii haitekelezwi hewani. Miradi hii ya zahanati, madarasa, vituo vya afya vinatekelezwa katika eneo linaloitwa kitongoji, linaloitwa kijiji, linaloitwa mtaa. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wanaona hivi vitu, wanaona namna ambavyo Rais Samia anavunja rekodi ya kupeleka hela za maendeleo katika kila eneo, na kwa maana hii wamevutiwa sasa kuona wanaweza wakawasimamia viongozi wa vijiji wanaopelekewa hela, kuona kwamba maendeleo yanaendelea kuwepo katika mitaa yao na vijiji vyao, na ndio maana kumekuwa na mwamko huo, tofauti na watu ambao wangependa kuona watu wanakuwa wachache ili waseme zoezi hili halikufanikiwa. Zoezi hili limefanikiwa kwa sababu wananchi wanakubali utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.